Na mimi pia kama mbunge wenu leo nimekuja na MCA wangu hapa Manuari, na mimi pia nimebeba sadaka yangu. Na mimi leo nitatia sadaka yangu ya 20,000 leo iingie katika huu mradi pia wa kuweza kujenga msikiti. Na leo ni msikiti tumetoa, wajuaje kesho Abu Shuraim mweza kusema pale pale kama kuna kiwanda chingine kipatikana, hatutie na madrasa, watoto wazidi kuendelezwa, kuiendeleza dini yetu. Leo jamani wazima, lakini kesho tutakufa. Na tukifa hakuna mambo yatakayobakia isipokuwa ni yale mambo matatu yaliyotajwa, zile sadaka tujaria.
Mamangu basi.
Dogo lake huyu mwenyewe. Madam Teacher.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wa baada, hapa tuko Mbungoni Shika Adabu, na tumefika hapa kwa minajili ya kuja kuanzilisha jiwe la msingi la msikiti katika ardhi ambayo mama yetu huyu munayemwona hapa ndiye aliyetoa ardhi kama hii ujenge msikiti. Na alhamdulillah, baada ya kuirusha video na kuwaomba ndugu zetu watazamaji wetu wapendwa ili waweze kuchangia na tuanzishe jengo kama hili la msikiti, alhamdulillah kikajitokeza kikundi cha Safina kutoka Mombasa na wakaweza kutumia shilingi 370,000, na hivi leo wamesema watanitumia shilingi 30,000 ziwe 400,000. Lakini pia kuna mama yetu ambao ni Ummu Fatima kutoka UK, pia amenitumia shilingi 10,000 ili leo nije nazo na niziingize katika mradi kama huu. Tutawaambia mama zetu kutoka kikundi cha Safina, Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri. Na Ummu Fatima kutoka UK pia Mwenyezi Mungu akubariki. Na wale ambao wako katika matayarisho ya kutuma amana zao, Mwenyezi Mungu awape nguvu na Mwenyezi Mungu awape kila la kheri. Na leo ni bahati kuja kuanzisha jiwe la msingi la msikiti wetu. Alhamdulillah, tuko na viongozi wawili hapa. Tuko na MCA wa upande wa Likoni Mr. Manwar Bofu, upande wa Likoni Bofu, lakini pia tuko na mbunge wa Likoni Mishi Mboko. Tumefurahika juu ya hili.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza nichukue shukrani zangu za dhati, nimshukuru sana dadangu hapa, kipenzi changu, pamoja na familia yake kwa sababu ya kukubali kujitolea hii sehemu ya kiwanja ili iweze kujengwa nyumba ya Mwenyezi Mungu, ijengwe msikiti. Na niseme jambo hili ni jambo la kimsingi sana, na ni katika yale tunayoyaita sadaka tujaria, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakopeshwi wala Mwenyezi Mungu hataki kufanyiwa fadhila yoyote. Utakapomfanyia fadhila yoyote naye atakulipa ujira. Kwa hivyo nimwambie dadangu pamoja na familia, ujira wenu mtaupata kwa Mwenyezi Mungu inshallah, mkiwa hapa ulimwenguni na pia kesho akhira inshallah. Na nimshukuru sana Abu Shuraim pamoja na ndugu yangu, sipendi kulitumia ili jina la John, napenda kutumia Bega Athman, Sheikh Bega Athman, kwa sababu ya ushirikiano wa kuleta miradi, haswa miradi ya kidini. Na si hapa tu leo tuanzisha jiwe la msingi la msikiti. Nafikiri Likoni yetu kuna misikiti mingi sana katika program zao ambazo wameijenga, na pia kuna mambo ya visima ambavyo wamejenga. Na hii sehemu tulionayo hii Abu Shuraim, pia kuna sehemu ambazo zina matatizo ya mambo ya maji. Katika mikakati yenu ya kutuletea maji, pia mtaifikiria sehemu hii kuweza kutuletea hayo maji. Na mimi pia kama mbunge wenu leo nimekuja na MCA wangu hapa Manuari, na mimi pia nimebeba sadaka yangu, kwa sababu wajua kujenga si lazima wewe utaujenga wewe mpaka umalize. Kina mama mko hapa, hata mkisema sisi tutakuwa tukiteka maji, tukileta maji hapa, mafundi waendelee kujenga, wakoroge hapa wajenge, wewe pia utahesabiwa katika fungu la kuwa umejenga msikiti. Wengine wakisema labda mimi mwenyewe nitaleta hata kama mawe yangu 5, mawe yangu 10, pia utakuwa umeingia katika lile fungu. Nafikiri mmemsikia Sheikh hapa akizungumza vizuri ya kwamba kuna mama ametuma nini, kuna nani ametuma nini. Na mimi leo nitatia sadaka yangu ya 20,000 leo iingie katika huu mradi pia wa kuweza kujenga msikiti. Na naomba sisi kama jamii tumeambiwa tushikane kwa pamoja katika kamba ya Mwenyezi Mungu. Na kamba ya Mwenyezi Mungu ni nini? Ni kufuata yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha, haswa mambo ya sadaka tujari, mambo ya sadaka, mambo ya ibada. Hii ni katika ibada.
Kufanya sadaka ni katika ibada, kujitolea hichi kiwanja kwa msikiti ujengwe ni katika ibada. Ndio jihadi zilizobakia. Wenzetu walipigana jihadi zile za vita vikubwa vya Badri, Uhud, Handak, lakini sisi tuliobakia nayo jihadi ya kupigana ni jihadi ya kuhakikisha kwamba Uislamu umetambaa na Uislamu umeenea. Leo msikiti ukiwa hapa, hata wale ambao labda walikuwa kontori kuswala hawaswali pia itakuwa kusuta. Ukifanyaje wasikia mwadhini unadhini, hautatamka uamke ukaswali. Ukifanyaje wasikia takbiri huko za tajwa, utakuja huji siku ya Ijumaa, utakuja wewe mwenyewe takusuta na itabidi wewe uje. Kwa hivyo hiyo ndio katika kuiendeleza ile dini yetu na kuweza kuipanua. Na leo ni msikiti tumetoa, wajuaje kesho Abu Shuraim mweza kusema pale pale kama kuna kiwanda chingine kipatikana, hatutie na madrasa, watoto wazidi kuendelezwa, kuiendeleza dini yetu. Leo jamani wazima, lakini kesho tutakufa. Na tukifa hakuna mambo yatakobakia isipokuwa ni yale mambo matatu yaliyotajwa, zile sadaka tujaria, ambayo ikiwemo mambo kama haya ambayo tutatoka kuyafanya haya. Tushaambiwa kabisa na waladu swali wa kukuombea dua, amu ilmu yunfau, hao ndo tulioelezewa jamani, kweli si kweli? Na sisi kama Waislamu tuambiwa mtu akifanya wema ikiwa huwezi kumlipa muombe dua. My sister, madam teacher, twakuombea dua, tukuombea Mwenyezi Mungu pamoja na familia. Abu Shuraim na kakangu Athman Bega, tuwaombea Mwenyezi Mungu. Kakangu Juma Seif Manuari hapa wamuona hapa. Huyu ni MCA wa Bofu, lakini mimi wanamuita Super MCA, MCA waliko nzima. Maana kila pahali naye. Kwenye kila pahali mimi nazunguka naye katika mambo za project za jamii yetu. Kwa hivyo kina mama twashukuru sana, mmejitokeza kwa wingi katika khairati. Na mimi ninafurahi kwa sababu sana watu watakasikia mambo ya kisiasa labda ndio watoke mbio. Ama wakisikia sijui kuna nani waimba watu wajitokeza, lakini kina mama alhamdulillah na vijana nao wamejitokeza na kina baba wachache waliokuwa hapa. Jamani, msikiti itakuwa ni msikiti wetu, litakuwa ili ni jengo letu jamani. Kwa hivyo sote tushirikiane kwa pamoja. Abu Shuraim, Ramadhani ikifika huku ni sehemu ambayo ilikuwa imetengwa tengwa sana. Hata mimi nashukuru alhamdulillah nimeifungua. Nimeideta hii barabara na nyingine iko pande ule, nikajenga primary school, nikajenga secondary school, nikaleta holi ile kushirikiana na Titanium Base ikajengwa. Sasa imefungua uno mji na uno mji wapanuka. Kila leo kuna nyumba mpya, kila leo watu waja. Kwa hivyo ni mji ambao population yake imeongezeka marudufu. Na mji ukiongezeka lazima kuwe na hizi infrastructure, kuwe na msikiti, kuwe na madrasa, skuli ndio hizo tumezijenga. Mwakani huko mbele mbele pia tutafute na kisipitali. Manuari uko hapa na Abdul Swamad pia tutamuelezea kujengwe hospitali. Hayo ndio maneno tunayotaka, tujenge Likoni yetu kwa pamoja. Kwa hayo mengi ama machache, shukran jazira. Ujira wenu kwa Mwenyezi Mungu inshallah minal faizin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mimi kwa majina naitwa Mheshimiwa Manuari MCA wa Bofu. Lakini cha kushangaza leo niko Shika Adabu. Jana tulikuwa Mtongwe, leo tuko Shika Adabu na bado tutatembea. Na hatutembei kwa sababu ya siasa. Tutatembea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jalla jalalu.
Hapa tuko maeneo ya Shika Adabu na tuko na ndugu yetu Abu Shuraim pamoja na jomba letu John Bega. Ustadh Mishi huwa hataki kumuita John, lakini mimi nishaizoea.
Bega Othman, Bega Othman.
Mimi nitoe shukrani kwanza kwa Mwenyezi Mungu. Pili, Abu Shuraim, nikikwambia nikiwa hapa mimi niko nyumbani, kwa sababu dona wa ploti hii ni mamangu tu ambaye yuko hapa, na mama yangu ni shina ambalo wazazi wake wako hapa, babake yuko hapa, japo mama nitangulia, lakini baba yuko hapa na baba zake wengine wako hapa na ndugu wengine wako hapa. Kwa hivyo sisi, mimi nikiwa hapa nasema ni mmoja katika wale waliotoa hii swadaka, na mimi pia nasema insha Allah kadri kunavyosonga nitakuja niangalie kile ambacho na mimi nitawekeza kwa Mwenyezi Mungu. Sisemi kwa saizi, maana uogopa kuweka ahadi kama sina kitu mfukoni. Huwa naweka ahadi kama najua kitu ninacho. Kwa hivyo nitarudi insha Allah pale msikiti utakapokuwa, japo nasikia waliochangia wengi wa mama, maana karibu 100% kina mama. Hata Mishi Mboko hapa si mama, aliyechangia sehemu mama wangu. Sasa waliotoa mchango kina mama.
Sasa kwa kuwa kina mama Allahu Akbar.
Takbir!
Kwa kuwa waliotoa kina mama na mimi nawapenda kina mama, basi na mimi pia nitakuja changia kama kijana kwa sababu ya mama zangu, hii thawabu itufikie sote. Na mimi mkono wangu nikija utoa nitakuwa nanuia kwa wale wote waliotutangulia katika famili zetu, kwa sababu kuna wengine walitangulia maskini hawakuwa na uwezo huu, lakini mimi nitakitoa kwa niaba yao, watangulize upande wa mama yangu, mama yake, kwa kwengine kule kwa baba naye wazazi wake, na kule kwa mamangu mwingine pia wazazi wake, na wale walioko hai pia Mwenyezi Mungu awape kheri. Na ndugu yetu Abu Shuraim pia mzazi wake kesho yuenda India kufanywa matibabu, tumuombeeni. Hizi katika hizi swadaka ziwe swadaka katika swadaka ambazo zitamponya bi mkubwa ili apate unafuu arudi nyumbani salama. Kwa hivyo sitaki kusema mingi isipokuwa nawaombeeni kila la kheri. Mwenyezi Mungu atujalie kheri, atuepushe shari. Mwenyezi Mungu atujaze imani, tuwe twajitolea sehemu zetu kujenga jambo la Allah ili tukusiwe na mabaa wala na magesti maeneo yetu. Tuonge hata kukiwa kuna mwingine ana sehemu anataka tujengewe msikiti, wadhamini wako, sisi wengine tuko tayari kujenga hata msikiti ukiwa hapa, mwingine pale, mwingine pale, lakini eneo letu tusikubali liongezeke mabaa na magesti na mambo mengine. Lazima tuongeze sehemu za ibada, si ndio hivyo? Kwa hivyo mimi sitaki kusema mengi, narudisha usukani kwa mama yangu na yeye aseme yake maili matatu. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ndio nilitoa hii ploti kwa ajili ya Allah. Sina mengi yangu kwamba watu waombeane dua, inshallah kila jambo liende kwa kheri kama vile ambavyo tulitoa kwa kheri. Kwa hivyo sina mengi, labda wazazi wangu ndo watasema mengi, maana wao ndo waanzilishi wa hii ploti, walionikabidhi ino ploti na mimi nikaweza kuipeana.
Mimi na furaha sana kuona hili jengo kwa sababu mimi niliolewa hapa. Mimi ndo namiliki hapa pote. Huyu ni mwanangu, mimi naolewa hapa. Kupata huu msikiti tuna furaha sana, tutaswali mpaka asubuhi mpaka wakati wa jioni. Tutaacha vile vigrupu grupu vya ovyo ovyo, tutakuwa tukiswali kila baada ya swala. Na nawashukuru wote ni walioleta haya mambo haya. Shukrani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi natoa shukrani kwa wadhamini wetu waliokuja hapa kutujengea huu msikiti hapa. Alafu mwanangu alipopata hii fursa hii ya kusema nataka kujenga msikiti, alinijulisha akaniambia, baba, ploti yangu naitoa wakfu wa kujengesha msikiti. Nikamwambia sawa mama. Kwa hivyo tuwashukuru kwa kuletewa hii miradi hapa, kuepukana na hayo watu wa vipanga, kwa sababu wakina mama hawezi kwenda msikitini, uko mbali kidogo. Msikiti uliletwa kwao karibu. Kwa hivyo tuwashukuru tujenga msikiti upande wa kina mama na wakina baba. Kwa hivyo tutoa shukrani kwa mdhamini wetu aliyekuja hapa na huyo mama alitoa hiyo miradi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukrani nyingi ni za Mwenyezi Mungu kwamba leo imefika ile siku ambayo walikuwa tunakusudia. Tulianza huko nyuma Jumapili Jumapili mpaka leo Mwenyezi Mungu ankubali. Anasema Mwenyezi Mungu vile atakavyo ndivyo afanyavyo. Umchague yule amtakaye na pia akamtoa yule ambaye amtakaye. Basi shukrani zangu ni nyingi sana, lakini maneno mengi yameshasemwa na wenzangu. Sina maneno mengi ya kusema, lakini furaha yangu ni nyingi. Nasema alhamdulillah washukuru lillah ala kulli hali wa auni. Na naomba Mwenyezi Mungu sote tumekuja salama, aturudishe salama ile twenda. Na Mwenyezi Mungu ajalie ile jengo liende kasi, hata ikifika Ramadhani watu wawe wamefanya mambo yote. Mwenyezi Mungu wale ambao wamekuja hapa wote awape afya njema na awape mafuniko mema ya mavuno. Mwenyezi Mungu yeye ndiye atoaye, asema hawachi yoyote yule katika viumbe vyake, hata kama uko mahali gani. Allahumma salli salatan kamila wa salim salaman tama ala sayyidina Muhammad alladhi tanhalu bil wuqud wa tunfaraju bil qurab wa tuqada ala haj wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.